Tuombe kama tumesimama hivyo. Mungu Baba Mwenyezi, Mwana na Roho Mtakatifu, tunanyenyekea kwa uwepo wako siku hii ya leo Bwana, kwa sababu wewe ni mkuu zaidi ya miungu wote. Wewe ni Bwana wa majeshi, wewe ndiye wa kipekee ambaye watosha. Na diposa unaponena kupitia neno lako Bwana, mimi ni mdhaifu wa usemi, bali ukinena kunitumia kama chombo chako Bwana, tutaisikia sauti yako, tutaifahamu na tutafanya kadri na mapenzi yako. Na ni katika jina la Yesu Kristo Bwana mkombozi wetu nimeomba na hata kuamini. Amen. Tunaweza keti kwa uwepo wake Bwana. Na wasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Haleluya. James Ndiritu wa Munyu ndilo jina langu. Yesu Kristo ni Bwana na mkombozi wa maisha yangu. Amenijalia na neema yake, kwanza wokovu wake na kunidumisha katika wokovu. Amekuwa mchungaji mwema, amekuwa tumaini na tegemeo langu. Bwana apewe sifa. Kabla sijaendelea, ningetaka kufikisha salamu za jamii yangu, mke wangu Nancy na watoto wetu. Pokeeni salamu zao. Na niwashukuru kwa sababu mnaendelea kumuombea, naye anaendelea kupata nafuu. Praise the name of the Lord. Tumeuona mkono wa Bwana katika hiyo safari, na tumaini letu ni kwamba ataweza kumpa nafuu, aweze kurejelea kazi yake ya huduma, na tunajua yeye ni mwaminifu na yeye ni mweza na yeye hashindwi. Praise the name of the Lord. Basi kama vile wengine wetu tunajua, kwa sababu pengine si wote wanajua, leo ni kilele cha juma ambalo limekuwa na msisimuko kweli katika kanisa letu. Imekuwa ni juma la umisheni ama nedeni, na limekuwa ni juma ambalo kama kanisa tunatii mwito wake Kristo. Tunaposoma Injili ya Mathayo 28 mstari wa 19 na 20, Yesu Kristo kawatuma wanafunzi wake, na kutoka pale wakawa mitume, na akawaambia hivi: enendeni mkawafanye watu wote wawe wafuasi wangu, mkiwabatiza katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, mkiwafunza kutii yote ambayo nimewafunza, na nitakuwa nanyi mpaka mwisho wa dahari. Bwana apewe sifa. Basi kama kanisa, huo ndio mwito mkuu. Kama Mkristo, huo ndio mwito mkuu. Na tunaposhiriki katika kuitika, kuenenda, kuleta habari njema kwa wale ambao hawamjui Bwana, basi kama mwinjilisti najawa na furaha nikiona watu wakishiriki, kwa maana kuna wale ambao hawaelewi vizuri ule mwito. Wanaona kama ule mwito pengine ni wa wachungaji, ule mwito pengine ni wa wainjilisti, ule mwito pengine ni wa kikundi cha evangelism, lakini ule mwito ni wa kila mmoja wetu ambaye kwanza umemkiri Yesu Kristo kama Bwana na mkombozi wa maisha yako. Wewe ukawa sasa mwanafunzi wa Kristo, na diposa tunaitwa wa Kristo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unaposikia mwito ya kwamba tushiriki kueneza Injili, basi ni mwito wa kila mmoja wetu. Bwana apewe sifa. Na kama vile tumesoma kwa somo la kwanza, mada ya hili juma ni kuvunja kambi na kuendelea na safari. Na ningetaka umgeukie mwenzako umwambie vunja kambi, endelea na safari. Hajasikia vunja kambi, endelea na safari. Na huo ni mwito ambao ulitolewa na Mungu kupitia mtumishi wake Musa. Kwa maana kama tujuavyo, Musa alipoitwa na Mungu alikabidhiwa jukumu la kuwachukua wana wa Israeli kutoka utumwani wa Misri awaongoze mpaka nchi ya agano Kanaani. Na ukisoma pale mwanzo tumesikia kwamba ile safari ingechukua siku 11. Lakini ile safari ikachukua miaka 40. Najua wengi tuko hapa ambaye tunasema tuko fourth floor, ghorofa ya 4 kimiaka, 40 years and above. Na unaweza shuhudia useme kufika miaka 40 si jambo dogo. Hata twasema kwamba maisha huanza at 40. Life starts at 40. Kuna wengine bado wanatazamia kufika fourth floor na bado wanaendelea. Ni kipindi kirefu mno. Na wakati nilipokuwa naangalia neno, nikaona ya kwamba ile safari ya kutoka utumwani kuingia Kanaani ilikuwa kilomita about 240 kilometers. Najua kila mmoja amepata nafasi ya kusafiri. 240 kilometers. Kilomita 240 si safari ndefu sana. Lakini kwa sababu walikuwa watembee, watoto, vijana, kina mama, wazee, mizigo yao, basi ingechukua siku 11. So swali ni, kama ilikuwa safari fupi vile, mbona miaka 40? Na kama ilikuwa safari fupi vile, kilomita 240, in reality kama umekaa pahali kama ni Nairobi hii, miaka 40 lazima ungekuwa sasa umeelewa ile route vizuri sana, kwa sababu miaka hiyo ni mingi sana. Wale wamekaa Nairobi hii miaka 40 na kuendelea, ama tuseme tu 40, ni vigumu sana kupotea Nairobi kwa sababu umeizoea, umeona ikikua mpaka pale imefika. Umekuwa ukitembea, ukifanya kazi, kwa hivyo unaielewa vizuri. Lakini mbona hawa hawakuelewa ile njia kwa miaka hiyo 40? Na tukiwa pale tukijiuliza lile swali, nilikuwa nawaza na mambo kadhaa ambayo walifanya waweze hata kuchanganyikiwa, wasijue na wasipate kujua ile njia ya kuvuka kuingia nchi ya agano. Na jambo la kwanza niliona ni kwamba ni kutomtii Mungu na maagizo yake. Mungu alikuwa ametoa maagizo yake, Na alikuwa amemtuma mtumishi wake Musa. Lakini kwa kipindi kile chote hawakutii. Hii ni kumaanisha kwamba tunapokosa kumtii Mungu, hulishukuru lile jambo kwa uzito sana. Jambo la pili ni ukaidi na upotovu. Rebellion, uasi. Wakawa wanajua ukweli, lakini wakaamua hatutafuata ukweli. Wakaambiwa njia ni hii, amri ni hizi za kufuata, lakini wakaamua Jambo la tatu ambalo tunaliona pale ni kutembea katika hali ya uoga. Kumbuka kulikuwa na wale wapelelezi 12 walitumwa. Wakaambiwa endeni muangalie ile nchi ya agano iko vipi. Na tunaambiwa 10 walirejesha ripoti ambayo ilikuwa ni ya kuvuja moyo sana. Wakasema tumepata majitu pale, na hata tukijipima na wao tulikuwa tunakaa kama wadudu wadogo. Na kwa sababu na kwa kawaida tunasema wengi wape, hao ndio walikuwa wengi. Wawili, Joshua na Caleb, wakasema tumeenda pale na tumepata ile nchi ikiwa nchi nzuri, nchi ambayo iko na maziwa na asali. Lakini kwa sababu wengi walileta ripoti ya kwamba ni kubaya, kuna majitu, basi wengi wakaogopa. Kwa hivyo wakakaa katika ile hali ya uoga na wakaweza hata kuzoea yale mandhari ya pale Kadesh Barnea. Jambo la tano ni uzoefu. Walikaa pale mpaka wakazoea. Miaka 40 kukaa pahali unazoea, na ukiambiwa sasa hama, kwa sababu you are so attached, unapata ugumu wa kuhama na kuelekea pahali pengine. Wengine hata wakawa wamejenga, wakawa wamenawili wakiwa pale, wengine wakazaliwa tu pale, kwa hivyo hawajui pahali pengine, basi wakazoea. Siku ya leo nasi tunaweza jipata katika ile hali. Tukiangalia maisha yetu, pengine tumekuwa tukizunguka maishani, hatusongi mbele, tumekosa kumtii Bwana, tumekuwa wakaidi na wapotovu, tumekuwa tukiishi katika hali ya uoga, hatutaki kujaribu lile Bwana anasema tujaribu, hata kama ameahidi ya kwamba tutanawiri. Tumezoea ile hali tuko, na hata sasa imekuwa ni ushuhuda na wimbo ya kwamba maisha ni ngumu. Imekuwa sasa kama hiyo ndio hali, na tumekubali ya kwamba hiyo ndio hali. Lakini Bwana wa mabwana yuasema siku ya leo, vuja kambi, endelea na safari. Mkumbushe mwenzako, vuja kambi, endelea na safari.
Tumesoma ya kwamba mlivyokaa katika mlima huu vyatosha. Geukeni mshike yenu mwende katika nchi ya agano. Yaani Mungu amewatazama akaona hawa ni kama walifika. Hawa wametosheka. Lakini kwa sababu ile halikuwa kusudi lake, walikuwa wameishika njia ambayo si ile Bwana alikuwa amekusudia tangu awali. Basi akaona maisha haitaendelea hivi. Geukeni, mshike safari ya kuingia nchi ya agano. Angalia watu ambao walikuwa wana macho hawaoni, wanaambiwa hawasikii. Basi Mungu kaachana na wao. Na ndiposa sasa wakawa so confused, wakachanganyikiwa. Hata wakitembea wakizunguka mlima mmoja kwa miaka hiyo yote 40, hawakuwa wanaona ya kwamba hapa ni kama pale tulipitia jana, juzi. Hawakuwa wanaangalia, wanaona huu mto ni kama tunaufahamu, huu mlima ni kama tunaufahamu, ni kama hatusogi. Hatari iliyoje kutomtii Bwana. Hatari iliyoje kuwa wakaidi na wapotovu. Hatari iliyoje kutembea na uoga. Hatari iliyoje kutomwamini Mungu hata kama yuwatuonyesha njia. Hatari iliyoje kuwa wazoevu wa maisha tunayoishi. Mrudie mwenzako, vuja kambi, endelea na safari. Basi ile nchi ya ahadi ilikuwa ni nchi yenye maziwa na asali. Ilikuwa ni nchi yenye ufanisi mkuu. Nao hawakuwa wanajua vile. Hata kama walikuwa wanaambiwa, hawakuwa wanasikia. Safari yao haikuwa kufika pale kwa lile bonde, ilikuwa ni kuingia nchi ya agano. Na ikabidi sasa Mungu, kwa sababu alikuwa anawapenda na kusudi lake, hata kama alikuwa amemwasi, si waishie pale, bali ni waendelee. Hata nasi vile vile tunapomwasi Mungu, tunapokosa kumtii, tunapozoea maisha yetu kama wanadamu bali na mapenzi ya Mungu, Mungu Baba bado anatupenda. Mungu Baba bado ana mpango mwema juu ya maisha yetu. Mpango wake wa kwanza haujabadilika. Hata kama tuwabadilika, yeye habadiliki. Ni muhimu kutii agizo la Bwana. Na katika kipindi hiki kipindi cha Nendeni, kama kweli tutavuja kambi na kuendelea na safari kama ulivyo mpango wake Bwana, ni bora tutii, ni vyema tutii. Ambia mwenzako, tii sauti ya Bwana. Katika somo la pili tumemwona Yesu Kristo akiwatuma wanafunzi wake. Neno nasema kwamba aliwakusanya wale 12, akawapa nguvu na mamlaka, akawatayarisha kwanza dhidi ya pepo na maradhi yote, na akawatuma. Na alipowatuma, aliwatuma kwa watu ambao wako kwa maisha yao ya dhambi, kwa watu ambao wamepotea, kwa watu ambao wanazunguka mlima kama vile wana wa Israeli walikuwa wanazunguka milima, watu ambao hawajui na hawafahamu ule mpango wa Mungu juu ya maisha yao. Nasi vile vile tumetumwa siku ya leo ya kwamba twenende tukawahimize ndugu na dada zetu, tukawahimize watoto wetu, tukawahimize marafiki wetu, majirani wetu, ya kwamba huu ni wakati wa kuvunja kambi na kuendelea. Na ningetaka tuangazie mambo manne muhimu ya kuzingatia. Mambo muhimu ya kuzingatia, jambo la kwanza ni kutii neno la Mungu, kutii sauti ya Mungu. Ukweli ni kwamba wana wa Israeli wangetii sauti yake Mungu kupitia mtumishi wake Musa, wangefika upesi tena sana nchi ya agano. Hawangezunguka pale milimani miaka 40. Nasi tukitaka kuendelea, tukitaka kusonga mbele, tukitaka kunawiri kwa maisha, tukitaka kufunguliwa minyororo ya dhambi ambayo imetukandamiza, basi tutii neno. Bwana apewe sifa. Sio kusoma tu neno. Wengine tunasoma tu neno tena sana, lakini hiyo haitoshi. Wengine tunasikiliza neno tena sana, lakini haitoshi bila kutii. Ambia mwenzako kutii. Tii neno. Kwa hivyo kusoma ni vyema, kusikia ni vyema, lakini haitoshi kama hatutii neno na hatufuati yale maagizo ambayo Bwana ametupatia katika neno. Jambo la pili, maombi. Ambia mwenzako maombi. Kama kuna kitu nimefuatilia sana kutoka kwa Elder Kingston, mwenyekiti wa kanisa, anaposimama pale kutoa matangazo, jambo la kwanza kusema ni maombi ya Ijumaa. Na asante sana Elder kwa kutukumbusha kila wakati. I note that maombi ya Ijumaa inaendelea na tunaendelea kuona mkono wa Bwana. Amen. Maombi ni mawasiliano kati yetu na Mungu, na hakuna jinsi ingine ya kuwasiliana na Mungu. Ile lugha Mungu husikia ni lugha ya maombi. Na ndiposa Bwana wetu Yesu Kristo akasisitiza kuhusu maombi, akawa muombezi wa kwanza, na akaonyesha hata wanafunzi wake jinsi ya kuomba. Akafunza kuhusu maombi, jinsi ya kuomba. Ombeni mtapewa, bisheni mtafunguliwa, tafuteni mtapata. Hayo ni maombi. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Katika maombi tunamtukuza Bwana. Katika maombi tunatubu dhambi zetu, kwa sababu dhambi ni kikwazo ambacho kinafanya tuzunguke, tuzunguke, tuzunguke kwa maisha bila mwisho. Katika maombi tunatoa shukrani zetu, kwa maana Mungu hutenda, anatenda na atatenda. Bwana apewe sifa. Katika maombi tunaleta mahitaji yetu yote kwake. Katika maombi Mungu ametupatia uhuru wa kunena naye moja kwa moja. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo la tatu ambayo ni nguzo muhimu hata tunavyovuja kambi na kuendelea na safari ni ushirika. Ushirika. Jambo la kwanza Bwana wetu Yesu Kristo alifanya akianza huduma yake ni tendo la ushirika. Aliwakusanya wanafunzi 12 na wakawa na ushirika wa karibu sana. Na hilo ni funzo kwetu ya kwamba ni vema tushirikiane katika kazi ya Mungu. Ni vema tushirikiane hata kazi ya umishonari. Tuwe na ushirika. Na nitawapatia mfano wa kuni. Ule moto wa kuni, ukiweka kuni alafu uwashe moto pale, zikiwa pamoja, basi ule moto unakuwa sawa. Ule moto unanawiri vizuri tena sana. Lakini ukitoa zile kuni, hata kama zilikuwa zinawaka vizuri sana zikiwa pale pamoja na zimekauka vizuri, na uanze kuzitawanya moja baada ya nyingine, punde si punde ule moto utazimika. Na kisha ukiangalia hata hautaona ishara ya moto kwa sababu ule moto ulizimika. Basi nasi tukiwa katika ushirika, tukiwa katika kazi yake Bwana kwa ushirika kama vile tunashiriki pamoja, basi tutaweza kuhimizana, tutaweza kuwa na umoja na yule adui ambaye anatudanganya ili tubaki katika hema, basi tutaweza kumshinda. Bwana apewe sifa. Ambia mwenzako ni vema kushiriki na wengine. Biblia inasema kwamba Yesu Kristo pia akawatuma wanafunzi wake wawili kwa wawili. Mbona hakuwatuma mmoja mmoja? Tunaposoma Ecclesiastes 4 mstari wa 9 hadi 12, wawili ni bora kuliko mmoja, na pato lao ni maradufu. Mmoja akianguka, basi mwenzake atamsaidia. Bwana apewe sifa. Katika huu mwito wa kuvunja kambi na kuendelea, tutafanikiwa tukishirikiana pamoja. Praise the name of the Lord. Katika huu mwito wa kufikia wale ambao hawajafikiwa na Injili, tutafanikiwa tukishirikiana pamoja. Jambo la nne, ushuhuda. Ambia mwenzako ushuhuda. Tunaposoma Biblia katika Ufunuo 12 mstari wa 11, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Tunaposhuhudia Bwana na matendo yake, basi shetani huogopa sana, kwa sababu tunamwaibisha. Kama kuna kitu shetani hangetaka tuseme ni vile Bwana anatutendea.
Shetani hangetaka kuona tukisimama hapa na kusema, ha, Bwana Jehova Rafa mponyaji amemponya mke wangu. Hangetaka vile. Wakati mwingine shetani huigiza hata uoga. Anatuuzia uoga. Huwezi ukasimama mbele ya watu, watu watakucheka, hauna usemi, hauna maneno. Kwa sababu hataki useme, ushuhudie. Basi tukitaka kuwa washindi, tukitaka kufaulu katika kuvuja hema zetu, kambi zetu na kuendelea na safari kuingia nchi ya agano, basi tusikae kimya. Tushuhudie matendo yake Bwana. Tushuhudie ushindi wake Bwana. Praise the name of the Lord. Bwana apewe sifa. Na tukizingatia mambo hayo manne, tukizingatia neno lake Bwana, kusoma, kusikia na kutii, tukiingia katika hali ya maombi, na maombi isiwe kama zile dawa tunapewa na daktari mara tatu kila siku, mara mbili siku ama mara moja siku, asubuhi na jioni, asubuhi saa 6 na jioni. Hapana. Maombi iwe ya kila wakati, na inawezekana. Si lazima ati utagoja mpaka siku ya Ijumaa ndio ukuje hapa uingie kwa maombi. Si lazima ya kwamba utafika pahali ndio upate mazingira nzuri ya maombi, pengine uweze kulala shali ama kupiga magoti. Si lazima ugoje kipindi fulani. Wakati wote ni wakati wa maombi. Katika tafakari yako, unaweza kuwa uko barabarani, unaweza kuwa uko jikoni, uko kazini, uko biasharani, uko pahali popote, tafakari yako iwe unasemezana naye Bwana. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Ushirika, tushirikiane mmoja na mwingine, tusizebee kwa kazi yake Bwana. Ukisikia mwito, njoo tushirikiane. Kwa maana kama kuna swali tutaulizwa tukifika mbinguni na Bwana wa mabwana, ni kwamba nilitoa amri, enendeni mkawafanye watu wote wawe wafuasi wangu. Je, wewe ulifikia wangapi? Je, wewe ulishirikiana na wengine? Kila mmoja ajiulize lile swali. Huu ndio wakati wa kujiuliza lile swali, kwa sababu ni wakati wa Nendeni. Na Nendeni isiwe ni juma moja kwa mwaka. Tuseme sasa, kwa sababu leo ni kilele, finally tumemaliza. Hey, na hiyo wiki tumechoka. Iwe ni hali ya maisha. Iwe ni hali ya maisha. Na si lazima iwe ni hapa kwa madhabahu. Tuanzie nyumbani kwetu. Pale kazini unafanyia kazi. Pale unafanyia biashara yako. Ukiwa barabarani, ukiwa kitongojini, ukiwa pahali popote, ukiwa shambani. Basi kila wakati uwe ni wakati wa misheni. Na wakati ule wa misheni si lazima uwe hata unanena kwa mdomo, hata matendo. Tuwe barua inayosomeka. Mwenzako akikuangalia hivi anaona, kuna jambo lililo jema ndani ya maisha yako. Naomba unipee ile siri katika maisha yako. Basi umepata nafasi ya kushuhudia Bwana. Bwana apewe sifa.
Na watu wote wakiulizwa, hebu niletee mtu ambaye ni mfuasi wa Kristo, basi wanakuja kwako kwa sababu wanaona wewe ni kama Kristo, unamuiga Kristo katika maisha yako. Bwana apewe sifa. Na ushuhuda wa vinywa vyetu nikimalizia, very important. Endelea kunena kwa sauti vile Bwana amekutendea kwa vyovyote vile. Na tukitenda vile, basi tutakuwa tumevuja hema zetu, kambi zetu, na Bwana aliyetupangia safari ya kuingia katika nchi ya agano, ambaye amekuwa nasi hata kile kipindi kirefu ambacho tumekuwa pale kabini, ataandamana nasi, kwa maana alisema nitakuwa nanyi mpaka mwisho wa dahari. Praise the name of the Lord. Na yeye ni mwaminifu, yeye si binadamu aongee uongo. Atatufikisha tukiwa salama. Ametuahidi uzima wa milele, nao ule uzima wa milele hatuwezi tukaupata kama kila mmoja wetu hajatii neno, kama mmoja wetu hajakuwa muombezi, kama kila mmoja wetu hajakuwa kushiriki na wengine kuhitimisha utume mkuu, na kama hatuna ushuhuda wa vinywa vyetu. Hayo yote, chanzo ama hatua ya kwanza ni kumpokea Yesu Kristo kama Bwana Mkombozi wa maisha yako. Nataka umhubirie mwenzako, umuulize, je, umemkubali Yesu kama Bwana Mkombozi wa maisha yako? Hebu hubiri pamoja nami. Je, umemkiri Yesu Kristo kama Bwana na Mkombozi wako? Na uhakikishe amekupatia jawabu. Na asikudanganye, tuko kanisani, tuambiane ukweli. Hapo ndipo tunaanza. Yesu Kristo akasema, mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Kama kweli tunavuja kambi zetu na kuendelea na safari, basi chanzo, hatua ya kwanza ni kumpokea Yesu Kristo. Na ninapomwalika mchungaji wetu aweze kuomba nasi, kama uko pale na unajua pengine umedanganya mwenzako ya kwamba umeokoka na haujaokoka, tafadhali njoo. Tafadhali njoo. Mchungaji anapoomba pamoja nasi. In the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen.
Ambio.